Kubwa zaidi, Face Off itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 25 kuanzia saa 8 mchana. Itaanza muda huo, na mahala itakapofanyika ni hapa hapa nje sokoni, hapo chini kwenye eneo letu ambalo siku zote tumekuwa tukifanya tukio hilo. Kwa hiyo ndipo Face Off itakapokwenda kufanyika. Tunawakaribisha wote Watanzania wote tarehe 26 mwezi huu wa saba tuhudhurie kwa wingi kabisa kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama kuwasapoti vijana wetu hawa kwenda kutimiza malengo yao, kuhakikisha kwamba mikanda yote nane hii inakwenda kubaki katika ardhi hii ya Tanzania. Mimi kwa nafasi yangu kama mkurugenzi mtendaji nawashukuru tena.
Naitwa Omari Clayton, kama alivyowahi kuzungumza msemaji wa Mafia Boxing Promotion. Tuko hapa, lengo kuu na madhumuni ni kuitambulisha kwenu Knockout ya Mama Season 5 ambayo inakwenda kufanyika pale viwanja vya Posta tarehe 26 mwezi huu. Hii Knockout ya Mama ya raundi hii ni ya kitofauti na ya kipekee kati ya zote zilizowahi kupita hapo nyuma. Knockout ya Mama Season 5 ya mwaka huu tutakuwa na mapambano yasiyopungua 10, lakini kubwa zaidi kati ya hayo 10 yote ni mapambano international, na katika hayo international mapambano 8 yatakuwa ya mikanda. Hii haijawahi kufanyika hata siku moja kwa promotion yoyote kutoka nchini Tanzania kuandaa mikanda 8 kwa usiku mmoja. Na kati ya mikanda hiyo, mikanda isiyopungua 6 ni mikanda international ambayo imewahi kuchezewa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Na mapambano hayo ambayo tunakwenda kufanya Knockout ya Mama Season 5 ya tarehe 26 pale viwanja vya Posta, tutakuwa na mabondia kama wafuatao. Ibrahim Mafia atacheza na Aliu Bamidele kutoka Nigeria, lakini pia atachezea mkanda wa WBC Africa Bantam Championship round 12. Lakini pia Salmin Kasim Mizinga, huyu wote tunamfahamu shughuli na kazi yake akiwepo ulingoni, anacheza na Damian Zanu kutoka Guinea. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa WBO Youth International Bantamweight round 10, atachezea Kalolo Amili, shughuli yake tunaifahamu, awapo uwanjani anakuwa ni simba ambaye aliyejeruhiwa. Atacheza na Jonathan Kasheta kutoka Namibia. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa light heavyweight round 8, atacheza Asemale Welem all the way from South Africa, atacheza na Idou Rashid kutoka Nigeria. Lakini pia tutakuwa na mkanda wa PST light heavyweight round 8, atacheza Frank Shagembe na Sajad Meirad kutoka Iran. Huyu Frank Shagembe aliwahi kucheza pale viwanja vya Superdome Masaki, na shughuli yake wote hapa tunaifahamu. Tunamleta kwenu kwa wale wote ambao hawakuweza kumuona pale Superdome, atakuwepo viwanja vya Posta tarehe 26 ili muweze kujithibitisha uwezo wake ni wa namna gani. Lakini pia tutakuwa na bondia anaitwa Idi Pialali, atachezea mkanda wa PST welterweight round 8, atacheza na Limbani Masana kutoka Malawi. Lakini pia kutakuwa na bondia Twa Kasim Kiduku from Morogoro, huyu wote tunamfahamu, atachezea mkanda wa PST Super Middleweight round 8, atacheza na Alik Mwenda from Malawi. Lakini pia tutakuwa na bondia Yusuf Changarawe atacheza na William Shedi, watachezea mkanda wa TPBC Light Heavyweight round 8. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa UBO kwa maana International Super Flyweight round 8, atacheza Abraman Magoma. Huyu ni Jevonta wa Bongo na shughuli yake wote inatupendeza awapo ulingoni. Atacheza na Muhammad Sadiq from Pakistan. Lakini pia atacheza Kato Machemba, atacheza na opponent kutoka Namibia. Tutakuwa na Sadik Saidi Hakim atacheza na Bakari H Bakari from Tanzania. So kwanza kabisa bondia atapata zawadi ya fedha kiasi kile ambacho tumekubaliana naye, lakini pia bondia akishinda atapata zawadi ya mkanda. La tatu, bondia akishinda atapata Kuongezeka nyota katika box leki, ina maana biography yake itazidi kukua.
Kama makocha niseme kwamba maandalizi tumeshakamilisha 100%. Kila kitu ambacho kilitakiwa bondia afanyiwe, alitakiwa apewe kwa ajili ya mechi ya tarehe 26 pale viwanja vya Posta, basi mabondia wote wamefanyiwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kitu pekee ambacho nataka niwaambie Watanzania kwamba tunakwenda kugombania mikanda takribani 8, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kama walimu, hatuhitaji kuona hata mkanda mmoja ukiondoka ndani ya ardhi ya Tanzania.
Tarehe 26 mwezi wa 7 ni siku ya knockout ya mama, hutakiwi kukosa. Pia siku hiyo rais wa shirikisho la WBC wa Afrika Mr. Hodge atakuwepo pale. Rais wa shirikisho la WBO Mr. Samia Captain atakuwepo pale. Ukiangalia huu ni ujio mkubwa wa marais wa mashirikisho makubwa mawili ya dunia, ambayo shirikisho kubwa la dunia la ngumi la dunia la kwanza ni WBC, la pili ni WBO. Mashirikisho haya marais wa Afrika watakuwepo siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 pale katika viwanja vya Posters. Ambaye atakucheza naye Frank Shagembe, bondia anayecheza naye tarehe 26 mwezi wa 7 pale viwanja vya Posters Kijitonyama, ni bondia ambaye anatokea katika nchi ya Irani, na bondia huyu alishawahi kuwapiga mabondia wakubwa nchini Tanzania, akiwepo bondia Francis Cheka, ambacho kipindi hicho Francis Cheka amepigwa mara mbili na bondia huyu, lakini vile vile bondia huyu alitoa draw na bondia marehemu Thomas Mashali, ambaye sasa ukiangalia kazi ilikuwa ni nzito na tumekuwa tunaogopa kumleta Sajid Mehrab kutoka Irani kutokana na uwezo wake mkubwa, lakini tumepata mtu ambaye tunamwamini kabisa atatupeperushia bendera siku hiyo ya Tanzania na atarudisha heshima ambayo ilipotea miaka hiyo, kwa sababu kwamba wanasema kazi ngumu basi anaimaliza yeye.
Kwangu mimi hili ni jambo dogo kama wanavyodai wa Tanzania. Mimi ndo ule mtu nayetafuna mifupa migumu. Alikuja South Africa palisumbua hapa nchini, nikafanya makubwa, nikirejesha heshima ile kwa imepotea, Tanzania ikawa imetulia. Umeona eh? Kwa hiyo na huyu bondia anayepigana naye ameshapiga mabondia wetu hapa kadhaa, kama walivyodai hapa ndugu mtangazaji kwamba amepiga Francis Cheka na mabondia wengine wakubwa hapa, amempiga kama mara mbili. Kwa mashabiki zangu niwaambie, huyu bondia tunampiga vizuri tu, tena sio kumpiga tu, tunampiga kwa knockdown.